Kuna watu wengine unapata hawana nguo, unachukua hata nguo zako mbili, unaenda tu unapatia huyo mtu, kwa sababu si lazima ukuwe na nyingi ndio upeane. Niliwaambia kupeana ni roho, kwa sababu kuna watu wengi wako na vitu mingi sana, na huyo mtu hawezi kukupatia hata chakula ya kukula tu, anaona as if akikupatia ni kutupa, anatupa. So kuna wale watu ambao unapata ya kwamba ako na mingi na hawezi share na wale wengine. Hi, hello, hello, Team Suzie and King'ori. But hiyo ninasikia ni kama haileti shangwe. Unajua sasa mmeniweka ile sasa addiction ya kuona as if hiyo jina haifai. Nafikiria nitaitoa. Imagine venye tu mmekuwa mkiniambia hiyo Suzie King'ori, hata mi naona haileti shangwe. Nafikiria nitaitoa by the way, but I'm so confused. Unajua hii kitu nikianza tulikuanga na King'ori. Sasa sielewi nitaweka aje. Nataka tu mni advice, mniambie mnataka niweke Suzie nani hapo. At least ile kitu hata wewe mwenyewe ukiingia kwa page utakuwa unafurahia, unasikia ah. Kwa sababu hiyo imagine hata kuna mafans wengine tulipatana mahali nilikuwa kwa mazishi. Wakaniambia, ai Suzie, Suzie, Suzie. Ai, hatutaki ukuwe na hiyo jina Suzie King'ori. Tunataka ubadilishe. Sasa nilikuwa nataka tu mni advice, mniambie mngetaka niweke Suzie nani hapo mbele. Ikae tu Suzie ama tuongezee nini ingine hapo. 'Cause hii safari tumepelekana na nyinyi. In fact kama sio kunipenda, ai, mimi ninashukuru sana na pia ninafurahia. So niko kwa hiyo process, lakini nataka mniambie hapo. Kwa comment mniambie mnataka tuweke jina gani na nitafurahi sana na Mungu atawabariki. So ni asubuhi ingine nimeamkia job. Hatuko na Mage. Mage alipeleka mtoi clinic, kapelekwa na msichana cause hajazoea, hajui ni wapi. So amempeleka clinic at least kapimwe weight tujue venye kanaendelea. Niliwaambia kalikuwa kabaya mpaka daktari kuna zile food alikuwa amerecommend at least kapewe. So tumekuwa tukishughulikia hizo mambo zote. So ninaamini result zitakuwa poa za daktari leo. Ndio sababu mnaona ni mimi niko kwa job leo. Maybe akitoka clinic atawasalimia kama kutakuwa na time. 'Cause unajua saa zingine anaweza toka clinic, mnajua tu Mage aanze kusema yeye amechoka. Na aende tu kwa nyumba na akae na hiyo ishe. So niko hapa leo. But kuna ile kitu nilikuwa nataka akuje. Kuna mahali pengine nitawaambia nilikuwa nataka kukimbia. So nataka kuwasalimia, niwaambie asanteni sana kwa upendo wenyu. Umekuwa wa ajabu kwa maisha yetu. Umekuwa watu wa baraka. Nyinyi ni watu wa ajabu. Nataka tu kusema Mungu ambaye anabariki watu awabariki sana. Na pia sisa wengi kusema awapanulie mipaka. Chochote unachokihitaji ama chochote unakiombea kwa maisha yako, Mungu akubariki nacho. Alibariki Sarai hata akiwa na miaka 70 akampatia mtoto. Kwa hivyo hakuna lile ambalo Mungu haliwezi. Kama vile aliahidi akasema yeye ni Mungu wa baraka, na venye anasema ati anatufikiria mafikira mazuri, usiwe na shaka. Ninawaambianga mambo zingine kama sio kuaminia Mungu, life haijakuwa rahisi. Msifikirie ati mama wale wa mama ambao hawana wazee ati kulea watoto peke yako. Na wengine ni vijana, wengine unaona kimekuwa kikichwa ngumu hakisikii, lakini inabidi usimame. Usimame kwa kiti ya mwanamke na ya mwanaume, mahali kunaweza pigano, upigane vita mbaya sana. Mahali utapigana ya mdomo pia uongee sana. Na mahali ambapo itafika ati sasa uone hapa ni maombi, upige magoti bila kuchoka. Na Mungu wetu anaonekananga. So kwa hiyo situation nakwambia unapitia siku ya leo, kesho utajipata wewe ndio unatoa ushuhuda. Na unaweza kufanya maisha ya wengine yabadilike kama ni mimi Suzie. So Mungu awabariki sana, muendelee tu na upendo huo. At least nimeona mnaendelea, tuko karibu kufikisha 10K subscribers. Naomba pia muendelee kutusubscribia. Hata kama sijabadilisha jina, nimewaambia I promise nitaibadilisha.
Nijiite venye mnataka, ni kwa sababu hili jambo sifanyi likiwa langu tu peke yangu. Na pia msisahau Kamage Mage, msubscribe, mview, mfollow, mshare pia, watu wengi at least waweze kutuelewa na watujue kenye tunafanya. Ninaamini kwa mambo yote, utukufu na sifa itaweza kumrudia Mungu. So nilikuwa nataka kuongea na nyinyi kidogo cause tulienda kwa kina King'ori na tukapata mama King'ori cause tulikuwa tumemwahidi na alikuwa anapiga simu akisema ni mgonjwa, na so nikaamua nikaambia Mage, si tuende tu cause huyu mama tena asione as if tumekuwa tena watu wengine. Na cause alikuwa amemiss Mage pia, nilikuwa nataka pia Mage aende amuone. So tulienda mahali pale. In fact, kile kimenifurahisha, msifikirie ati hata mkiona hapo sija comment huwa si view, huwa nina view. Cause hiyo ni ile kitu inanifurahisha sana kuona ai viewers wangu wamecomment. Hiyo ni kitu inanifurahisha sana. Kwa hivyo msikufe roho ati mfikirie yetu, kwa sababu maybe unaweza ona ni kama umekuwa assumed ama umekuwa ignored. Hakuna kitu nina assume, hakuna kitu nina ignore. Comment zote ninaziendanga through. But sasa ile kureplyia kila mtu, hiyo ndio inakuwa ngumu. But ninaamini very soon kuna namba nitawapatia simu. So kama uko na ile special need ama kuna ile kitu ya muhimu sana unataka to share, maybe ni life imekuwa ngumu, unasikia uko na stress, wengine wana depression saa hizi, mi naelewa hivyo. So ninaamini tutasaidiana kwa huu ulimwengu, ni kwa sababu ninajua kila wakati ama kila dakika Mungu hukupatia ni kwa sababu. Kwa sababu kuna wengine wameaga, but sisi si tuko uhai. Sinamaanisha kuwa Mungu hajamalizana na sisi, na ni vizuri hata ukikaa kwa maisha yako at least kuwa usaidizi kwa ule mtu mwingine. Usiwe unajipenda, usiwe tu ni wewe. Hii dunia si yetu, hii dunia si yako peke yako. Kuna watu wengine. Na maybe Mungu amekuweka mahali pale ni kwa sababu unaweza tia mwingine nguvu. Maybe unaweza kuwa ulipitia mambo magumu na Mungu amekupatia nafasi, umeyatoboa na saa hizi maisha yako yanaendelea vizuri. Ndio sababu maybe Mungu amekuweka uhai at least kwa sababu ya hiyo roho uweze kuisimamisha na umwambie still kuna God ambaye hukuja anabadilisha mambo. So tulienda huko na tukapata mama King'ori na tulimuona na tukapata madhe kumbe hata alipona. Na zile mambo sasa ana demand, we si vibaya, kwa sababu kwa maisha yangu hata ninapoishi huwa ninaona hii ni chakula ninapika, hiki ni kitanda ninalalia, hii ni kiti ninakalia, na hii ni nyumba pia ninakaa. Maybe kuna mwingine hana mahali pa kukaa. Maybe kuna mwingine hana kitanda ya kulalia. Maybe kuna mwingine ako na njaa hana hata chakula. So at least mimi nikifikiria kulingana hata na comment zenyu, ninaona kuna watu wengi sana wanahitaji msaada. Cause mama King'ori halali nje, kusema tu ukweli. Mkinikubalisha tu ni msupport. Kama ni kwa food, hiyo ni msupport. Zile need huanga ni emergency. Hiyo ni nitamsupport. Cause sasa nilikuwa hata mimi ninafikiria, ninaona nikiingilia ile sana ati sasa ifike mpaka mahali ati sasa nitaenda hata kumjengea. Ninaona hata nitakuwa nimeangusha watoto wake sana. Wataona as if kuna ule sasa mtu amekuja, na unajua tu watoto wako na wivu na wazazi wao. Wataona kuna ule mtu amekuja sasa amechukuliwa ni kama yeye ndio special sana. Na hiyo mi lazima ni avoid, kwa sababu siwezi taka kwenda kwa familia nipate badala ya kutengeneza mi ndio ninaharibu. Hiyo ni kitu siwezi taka. So mambo ya kumjengea sioni kama itawezekana, but kama ni kurenovate, kama ni hiyo nyumba ni ya mabati, yes, inaweza pigwa cupboards, inaweza wekwa kasiling kazuri, inaweza pia nunuliwa kiti kizuri, inaweza sementiwa. Hiyo naona kama inaweza kuwa rahisi kidogo. But kusema ati sasa saa hii ati ni kuanza mjengo, mambo ni mingi sana. Na in fact hata pesa hazipatikani saa hizi, siwadanganyi. Unajaribu kuzitafuta hata kwa biashara, unajaribu kuzirudisha, unapata hata venye ulikuwa unapata mapato saa hii haupati, mpaka unapata hata mambo zingine zinakulemea, kama ni mambo ya kulipa manyumba za wenyewe za kazi, mambo kama hizo unapata zinakuwa ni ngumu. But mi ninaamini kuna watu needy, Na huwa ninajaribu hata kama ni kwa mwezi mara moja, huwa ninajaribu at least ninaona ninaweza kuinua maisha ya mtu mmoja tu, hata kama si wawili, mmoja tu. Ni kwa sababu maandiko hutuambia ule mkono ambao hukunjuka ukipeana huo ndio hupokea. So usigojee tu saa zote we umekunja, kwani sasa kama umekunja utawekelewa wapi na Mungu? Ni lazima ukunjue na uweke mikono zako hivi, Mungu aone kweli kile ulikuwa nacho already umeachilia, ndio sasa aone mahali pa kuweka kingine. So kuna wale watu ambao mostly huwa ninatembelea kama sasa kina shosho wazee, ama watu ambao unapata ule mtu ako kiwango ya chini kabisa, hana chakula, hawezi somesha watoto, at least unajaribu njia ya venye mnaweza saidiana. Ama unatafuta marafiki wawili watatu, unaona at least hata kama ni unga umemnunulia ya wiki moja, at least huyo mtu anasikia kwamba hata yeye bado kuna ule mtu anabadilisha maisha yake. Kuna watu wengine unapata hawana nguo, unachukua hata nguo zako mbili, unaenda tu unapatia huyo mtu. Kwa sababu si lazima ukuwe na nyingi ndio upeane. Niliwaambia kupeana ni roho, kwa sababu kuna watu wengi wako na vitu mingi sana, na huyo mtu hawezi kukupatia hata chakula ya kukula tu, anaona as if akikupatia ni kutupa, anatupa. So kuna wale watu ambao unapata ya kwamba ako na mingi na hawezi share na wale wengine. Lakini sisi ambao tumejua ya kwamba kupeana ndio baraka zinakuja, ndio sasa unapata unanunua hata kama ni unga 3, unaweka sukari kilo 2, unaweka mchele kilo 2, unaenda unaona yule mtu. Unachukua skati yako ama unanunua, unaenda pia unambariki nayo. Na hilo jambo limeendelea vizuri, na ninaamini tukiendelea hivyo na nyinyi, naamini maybe hizi tu masiku zinakuja, kuna mahali, kwa sababu kuna vile nimejipanga, ninaamini kuna mahali ambapo tutachukuliwa, uone sasa kama huyo shosho awaongeleshe. Wengine hata tu ni wasichana wadogo, mtu alipata watoto, akatupwa na bwana, hajui maisha aanzie wapi, cause maybe alidanganywa akiwa mtoto mdogo, akazaa tutoto tumefuatana. Wengine ni kukosa kazi saa hizi, unajua kama maisha ya Nairobi huku, kama ni vibarua, hakuna saa hizi. Hata kwa mjengo, unapata yule mtu, mijengo nyingi sana zimesimama. Na huko ndio sana sana watu wengi huwa wanajilelea. Kama ni kahawa venye ilikuwa inazaa watu, nilikuwa naona kuna wakati gari zilikuwa zinakuja huku zikizunguka, zinabeba watu na wanaenda na huko mashambani, kila mtu anarudi na shilingi yake. Unapata saa hizi hakuna hizo magari hazikuji. Already nchi yetu imekuwa na ukame. So hata zile kahawa hazizai kulingana na venye zilikuwa zinazaa. So ni lazima ujaribu njia yoyote ya kusupport wale watu. Mtu, kwa sababu mimi ninajuanga, unaona kile kinaweza fanya kwa maisha yako ujichukie na uone ni kama wewe si wa maana, ama ujiulize ulizaliwa wa nini, ni njaa. Kwa sababu mimi nimeshawahi lala njaa. Mimi ninajua maisha ya kulala njaa si mzuri, ati jioni imefika, au umekula breakfast, au umekula lunch, hata jioni hauna mtu ambaye unatarajia, hauna mahali ati unafikiria msaada unaweza toka. In fact, hiyo ni kitu ambayo inaumizanga roho, kwa sababu kama una watoto unaingia kwa blanketi, ni kwa sababu hao watoto tu wanakuuliza, "Mom, tutakula nini?" Unalia, unalia ukililia Mungu, but unapata tu ni lazima mlale. Kesho hauna mahali pa kuamkia, kesho hauna kibarua ya kwenda kufanya. Hiyo si life poa by the way. So mi nataka tu kuwaomba, hata we mahali unakaa, jaribu kuinua maisha ya mtu mmoja, hata kama ni mmoja tu. Usikubali watoto wake walale njaa, usikubali watoto wake waende uchi, hata yeye mwenyewe usikubali aende uchi. Ni kwa sababu ni vizuri kushikiliana na pia kupendana. Ni kwa sababu Mungu alipotupatia mwana wake wa pekee, alitupatia kwa nini? Alidhihirisha upendo ni kujitoa. So ni lazima ujitoe kwa kile uko nacho, kwa sababu maybe hauna mingi, but hiyo kidogo Mungu anataka uanze nayo. Hiyo unga umeweza kununua ati unga mbili umejiwekea kwa nyumba, hebu chukua moja, hebu pelekea jirani yako, maybe hata ni jirani yako na hana kitu. Imagine hautakuwa maskini kwa sababu ya kupeana. In fact, hata ndio Mungu ataendelea kukuongezea, kukuongezea. Na wewe pia ukue, na yeye pia huyo na yeye akijua siri ya kupeana, pia na yeye anakuwa baraka kwa mwingine. Tukienda hivyo tukiambukizana hiyo ugonjwa, tukiambukizana hiyo ugonjwa, unapata at the end of the day hakuna mtu analia shida. So mambo iko hivyo.
Sitaki kuwa disappoint, ni kwa sababu nimeona mmepigana na hilo jambo sana. Suzie, usijenge Mama King'ori, au watu wanakutakia advantage. Sioni kama ni advantage wananitakia, but nitajaribu venye nitaweza, at least niwainue tu. Si mnajua hata kukua na King'ori tu, mi sichukulii tu ilikuwa hivyo. Kuna ile kitu tulikuwa tunasaidiana na King'ori na at least hata tukiongea, ninasikia at least nimesikia vizuri. Si mnajua tu kawaida yetu sisi ladies. Unaweza ongea na lady wako, na lady mwenzako hata mchana mzima. Na uone hakuna kitu imebadilika kwa maisha, but kuna ile kitu umeshika but haingii sana. Na unaweza ongea na a male upate just that minute mmeongea mkiwa pamoja, ai, kuna kitu imebadilika. Ni kwa sababu sisi ladies tumeumbwa ni watu wa kusikia, ni watu wa kupenda kusikia tu, kwa sababu tunajipenda na tuko hivyo na ni venye tuliumbwa na Mungu. The same to men. Hata wao pia akikuwa na mwanamke karibu, hata yeye anasikia na niko sawa. Kuna mambo zingine hawezi fungulia wanaume, lakini anafungulia mwanamke. Na unaona hawa watu ni marafiki na wanapelekana vizuri. So hata King'ori kukuja kwa maisha yangu, na ndio uliona sikuwa nataka ile ati kupuuza, ati sasa nipuuze kabisa, nitupanishe mama yake. But hiyo story tena ya kukuja Nairobi, hiyo hata mimi ninajaribu kuihepa sana. Kwa sababu niliona Mama King'ori ni wale wa mama wanaweza kuja Nairobi. Unasikianga wale wanaendanga Nairobi, anakatalia huko. Mzee anakaa nyumbani, akipiga simu, ai, anaambiwa mzee, kaa kaa kidogo, angaliwa huko na vijana wako au wasichana wako. Kwa hivyo hiyo sitaki kama ni kupondoa, hata huko kwao kuna masalo na kuna watu wengine wanafanya hizo mambo. Naweza ongea hata na one of the saloonists huko, awe anaenda kumtengeneza nywele, anamshukisha, anamshuka. Na pia kama ni hiyo kumpondoa, nampondoa kama ni siku ya Sunday hivyo, lakini kwanza sitamleta. Alafu sasa ujue watakuwa maybe wanabaki kwa nyumba na Mage. Unajua wale watu walikuwa wameishi miaka we. Kwa hivyo wale watu anaweza kukuchezea chini ya maji. Ukikuja at the end of the day upate serikali imegeuka. Na sitaki saa hii kitu inaingilia Mage, ile inaweza kumpoteza mawazo, ama labda aanze kuambiwa mambo zingine ambazo zitamkasirisha. Kwa saa hii nataka kwanza concentrate na mambo zake, at least nione mpaka life yake sasa imesimama. Ndio mnaona hata niko na uchungu ati amekuja hapa, ati kuna watu sijui wanamfanya aje. Hiyo kitu inaniumiza na siitaki. Ni ile kama ningekuwa na uwezo ati wa kumwekea security, ningemwekea hata ya mwaka mmoja. At least nione sasa amesimama, akili zake zimeisha ushago, ile ushamba mwingi. Sasa amekuwa yule mtu matured, ati anaweza kujisimamisha vizuri sana. Lakini ninaendelea tu kupigana kwa kumuongelesha, kwa kumuombea, kwa kumshikilia. Kwa hayo yote mambo nimekuwa nayo. Na wacheni niwaambie, msifikirie ati ni nyinyi tu. Ati ni nyinyi tu. Ati mnanipigia kelele. Ni wasimu nimepigiwa. Watu wa familia, marafiki zangu wananiuliza, ai Suzie, na hii ni ujinga uko nayo ama ni uchawi ama ni nini inaendelea? Maswali zingine ninaulizwa mpaka guy nashindwa venye nitajibu. But hiyo ni roho yangu ya kusaidia. Na sitaki ile mtu aona ni kama ati kusukumiwa ninasukumiwa. Hapana, ndio sababu sasa ninawaambia ninataka kwenda na utaratibu. Ile kitu ninasikia hiyo ndio nitaweza kwa wakati huo, ninafanya hivyo. Yule mtu ninasikia sasa saa hii wacha, ni kwa sababu huwezi tena kusaidia mtu upate ati sasa unasaidia mtu na kuna mahali ako na resources. Hiyo ni kitu ngumu sana. But kuna wale watu ambao wako needy. Yule mtu hata kulipa nyumba awezangi. Maybe hata amefungiwa nyumba. Yule mtu kupata food, hao watu wako kule chini, mai nataka tushikane na nyinyi, tushikilie hao watu. Saizi kuna ukame hivyo. Hao watu wao wanajua ya kwamba Mungu kuna kitu anafanyanga. Mungu kuna wale watu ambayo anatumianga. Si maandiko huwa inatuambia hata mtumishi wake ni Elijah ama ni Elisha. Alikuwa analetewa nyama na mkate na kunguru. Hivyo ndivyo nataka hata sisi. At least kuwa kunguru kwa mtu mmoja kwa maisha. Yule ambaye unaona ya kwamba huyu mtu hajiwezi kabisa, lakini kuna wale watu unaonanga, huyu ni kujifanya. Huyu hajafika hapo, leo alikuwa kibarua. Lakini kuna ule mtu anazunguka anakosa. Unapata huyo mtu amerudi kwa nyumba, anapata nyumba imefungwa. Saa hizo hana hata chakula ya kupikia watoto na ametoka kutafuta.
Watu kama hao, at least tuwashikilie, tuinue maisha yao. Na ninaamini tukishikana hivi Team Suzie, ninaamini Mungu atabadilisha maisha yetu. So, nataka kuwaambia, kuna sistangu ameleta shida sana, she is a sister to me. Tumesaidiana mambo mengi sana. Amenishikilia kwa mambo mengi sana. Hata sijui niseme nini, kwa sababu amekuwa tu wa baraka kwa maisha yangu. Na maybe wengine wanamjua, anafanyanga mambo zingine huko hata yeye huko. Unaweza pata kuna mahali ana MC, ni mwimbaji. Ako na mambo kadhaa anafanya, anahubiri, anafanya wewe mambo kadhaa. Na huyo sasa ameniambia ni lazima ukuje tukae unielezee hizi mambo gagari. Sasa ninaamini Mage akitoka clinic tuta communicate, akuje at least niende nitembee kwa sister yangu nisikie na yeye venye ananiambia. Nilikuwa nimejitayarisha leo at least hata mi hizi manywele sasa zimekaa sana mpaka ninajua wengine wanajiuliza, ai Suzie na wewe nywele. Maybe ni vile tu nashindwa kuniuliza, but nilijua through mtoto wangu. Alikuwa ananiuliza hata tukienda kwa kina Mage, "Mom, bado tu unaenda na hiyo nywele na utashoot? Ai, hiyo nywele mama pana. Sasa imekuwa too much," but ni ile kuwa busy. So mipango yangu ilikuwa hivyo, but venye ananisumbua na simu ninasikia kwanza niende kwake. Hiyo ingine Mage hata wanaweza nifanya fanya usiku wanibomoa bomoe. Hata mi nirekebike kidogo. So maybe kama atakubali nitaonyesha venye tunaongea na yeye na hizo advice. Na si nimewambia ako na mambo mingi sana. Ninamheshimu kwa sababu ananisaidianga na mambo mingi sana. So ninaamini akikubali, nikifika mahali pale akubali to shoot, tutaongea na nyinyi. Mtaona venye tumecommunicate na yeye, na ninaamini kwa yote tutabarikiwa. Kwa sasa nasikia sitaki kuongea sana, ni venye tu nimesikia nimewamiss na sitaki mnikose. Si mlisema hamtaki kutukosa? So nikasema cause Mage yuko karibu, acha hata mi niongee na our viewers. Na niwaambie mbarikiwe sana, muendelee kusubscribe, muendelee kutufollow, muendelee pia kushare, muendelee hata kulike, na kwa hayo yote baraka zangu pia zitakuwa zenyu. So muwe na siku njema, mbarikiwe sana, na pia Mungu akutane na haja za mioyo yenyu. Ninawapenda sana, ninawaheshimu na pia ninawaenzi sana. Sichukulii likiwa jambo la kawaida. I know. And that's what or how I believe. Ni ya kwamba it's by grace. Kila kitu hutendeka kwa neema. Asanteni sana. Meet you next time.